Kumiliki silaha kama hii, hii ni silaha ya kivita. Kwa hiyo Mtanzania raia anaruhusiwa kumiliki silaha, lakini sio aina hii ya silaha. Lakini pia hata ukiangalia hii silaha hii imetengenezwa nchi za Ulaya. Hii ambayo ni G3 ni nadra sana kuzipata Tanzania, lakini imepatikana katika mkoa wa Katavi. Lakini hizi silaha zingine hizi, hii ni maarufu kwa ajili ya kuulia tembo. Kwa mfano ukiangalia hii ni gobole ambao wanatengeneza Mishamo kule. Hii ni maarufu kwa ajili ya kuua gobole, kuua tembo tu, tembo na wanyama wengine wakubwa kama vile nyati na kadhalika. Lakini hii ni silaha ambayo inatumia maybe wakati mwingine risasi tano. Hii inakaa risasi tano ambazo ni rifle. Kwa hiyo hizi silaha hizi zote pamoja na risasi ni operation kubwa ambayo imefanyika ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwa muda mfupi. Na ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona kwa muda mfupi tu tumefanya hiyo operation na tumekamata na mitego ile pale, risasi na baadhi ya vitu vingine ambavyo tumeviona wenyewe kwa macho hapa, risasi na kadhalika. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alikuja mkoani Katavi tarehe 10 mwaka jana. Alipofika alisikitishwa sana na vitendo vya wahalifu hawa wanaoitwa wa kutoka nchi zetu, nchi ya jirani ya Burundi.
Katika operesheni hii tumekamata watu wengi wengi sana, lakini baada ya mahojiano wengine tunawaachia ambao hawana hatia, lakini mpaka sasa hivi ambao tunahisi wanaweza wakaingia kwenye mikono ya sheria, kwa upande wa hapa Katumba tunao ambao tumeshawaingiza mahakamani wako idadi 4, na kwa upande wa Mishamo ambao tuna uhakika nao wanaweza wakafesi mkono wa sheria wamefikia idadi 13. Lakini kwenye kukamata tumewakamata wengi, na kama nilivyosema awali, wengine walikuwa wanakimbia wanasalimisha silaha zao kwa kukimbia wanaziacha kwenye manyumba yao, lakini wale ambao tumebahatika kuwakamata, tumesema tumewakamata wengi, lakini ambao tumewafikisha kwenye mikono ya sheria kwa upande wa Mishamo wapo 13 na hapa Katumba wako 4.